Hili nalo kusali tu kuacha dhambi. Achuchu nianze Simba nianze Yanga, o ama nianze mademu wa kudanga, we kudanga kuzaa. Ukisikia pombe unakuwa chakubala, uone umalaya tu kuoga tena, ukipewa ofa ujuaji ku
Steve upange naye kitu asikusaliti. Sasa hii style hivi imetoka wapi?
Kama unaamini Mungu ndo kakuamsha asubuhi ya leo, nyosha mkono juu.
Habari gani mtazamaji unayetufuatilia kupitia Anjawe Media? Kama ni kwa mara ya kwanza unaungana nasi, basi bonyeza neno subscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Sasa leo nimeweza kuangazia katika upande wa comedian. Hapa nawaangalia comedian maarufu hapa Tanzania Steve Mweusi na Shafii Brand. Baada ya kuwa na ugomvi wa muda mrefu, hatimaye bosi wao wa Cheka Tu ameweza kuwakutanisha wawili hao na kuweza kutatua tofauti zao.
Ni we Koi bwana, we ni mkubwa, we unawaona hawa, wewe ni kaka yao, unaona wanapigana, wanafanya hivi, afu umenyamaza. Kimsingi hata mimi nilijua, hata nyie wenyewe mtanifuata, mtaniambia bro, kuna moja mbili tatu inaendelea, tunaomba isiwe hivyo, kwa sababu sioni manufaa yoyote ya nyie kuwa na ugomvi. Yaani manufaa kisanaa kwanza, pili kireputation tu yenu kwamba mna ugomvi sasa, yani reputation gani mnaitengeneza kwa watu na nini? Alafu nyie ni brand kubwa sana, nyie mmepambania hizi brand kweli kweli kufikia hapa, ni watu ambao mmepambana kweli kweli, sijui mnanisikiliza. Kwa hiyo hakuna manufaa yoyote ya kibiashara nyie kugombana. Mnaweza mkashindana kwa kazi, kama unaona Jomasa wanavyofanya vile na nani, wanaambiana kuhusu kazi zao kweli, ukiona wana make sense kwenye kudiscuss habari ya kazi, lakini nyie mlikuwa mnagombana
Shafii ndo alikuwa anavianzisha.
kitu ambacho hakimake nini, hakimake sense. Kwa mimi hapa ninachotaka kuwaambia leo ni heri kupatana kuliko kugombana.
Basi usiku
Kuna advantage kubwa sana ya nyie kupatana, kuna advantage kubwa sana ya nyie kusapotiana kuliko kugombana.
Steve basi ana shida, shida alikuwa nani Shafii?
Mkibeba hapa sitaki kujua nani ana shida, kwa sababu tukisema tujue nani ana shida, cha kwanza kabisa tukisema tuanze kutafuta nani ana shida, ndio shida itatokea kubwa zaidi,
Shafii.
Sawa sawa.
kwa sababu kila mtu atavutia upande wake, kila mtu atataka kuonesha jinsi gani yeye hakuwa na shida mpaka mmefikia hatua ya kugombana. Kwa kikubwa hapa mimi ninachokitaka ni nyie kupatana, namba moja. Namba mbili, kuendelea iwe mfano kwa wachekeshaji wengine. Ugomvi hauna manufaa yoyote. Alafu tusitafute kutengeneza mazingira ya kwamba tukiwa na bifu ndo tutaonekana sisi ni brand fulani hivi ambazo zinakinzana. Kazi zenu zikiwa zinakinzana zitakinzana tu huko juu. Lakini habari ya nyie personally kuanza kuingia kwenye masuala ya ugomvi na nini, hai make sense.
Sijui naweza kuingilia hapo kidogo. Mi kwanza iliniuma sana. Hawa watoto wamekuwa bila kiki yoyote. Yaani wamekuwa wakubwa hivi kwa ajili ya kazi, sio kiki. Leo wanaanza kuleta msuko. Yaani mpaka huko mimi mtaani nimepata aibu, watu wananiuliza mama, na wewe huku mtu mzima tufikiri utakuwa mlezi wa Cheka Tu kukemea anayoendelea, lakini unanyamaza. Kwa kweli iliniuma sana, na kama leo kweli kama kakao umewaita kuwapatanisha, mimi naomba nao walegeze mioyo wapatane kwa kweli.
Na Shafii ndo kuongea naye sana.
Unajua bwana, kwenye jamii tunayoishi, mimi naomba niwakumbushe tu.
Shafii.
Huyu amtukana sababu Steve rafiki yake.
Heri wapatanishi. Heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana Mungu.
Sasa
Heri wapatanishi. Yaani ukiona Ndalo na Nanga wanataka kugombana, usiingie katikati kutengeneza, kuchochea ule ugomvi ukiwa unaamini kwamba sasa hapa ndo kuna kitu kitatokea, kitu kitatokea. Hamna ugomvi wa kimungu. Hizi vita zote mnazoona, mnaweza nyie shetani akawa anawagombanisha nyie wawili just to kill your dreams. Auwe tu ndoto zenu, anawatengenezea nyie, mnaona kama ndo brand zenu zinakuwa na nini, kumbe anaua tu ndoto zenu. Kwa cha msingi nyie cha kupambania hasa ni kugombana na kutokuwa the same kila siku. Yaani Shafii gombana kukua, Steve gombana kukua zaidi. Yaani we pambana na we mwenyewe. Angalia kwenye kioo, angalia mimi huyu na vita naye hataki kuwa the same.
Jana alikuwa hivi, kesho anatakiwa awe zaidi, kesho awe zaidi, kesho awe zaidi. Nyie mnatakiwa mfike sehemu mfanye special ya pamoja, mfanye comedy skit moja ambayo itaenda duniani. Inaendaje kama mnaanza gombana sasa hivi? Haiwezi kufika huko. Kwa mimi naona isiwe ni issue ndefu sana. Cha msingi ni hao kupatana.
Wapatane, huyu aache msemo wa Steve aendelee nao kama kawaida.
Sasa wewe kama
Ndalo, ukifanya no Ndalo hiyo ukifanya hivyo unataka mimi hapa sitaki kutoa conclusion ya msemo ni wa nani. Ninachotaka ni hata wakikubaliana msemo basi ni wa wote, ila wote waache ugomvi.
Waugani nusu nusu huo msemo mambo
waache ugomvi, waache kugombana.
Sio ugomvi.
Waache ugomvi.
Lakini hata ushahidi upo.
Sasa tuseme haya, tuseme tufanye long story short. Tuseme hivi, wamekubaliana kwamba wote wameibiana msemo.
Ni msemo wa kwenu.
Lakini ushahidi upo unaonyesha toka mwezi wa ngapi?
Ushahidi wa nini?
Miezi kama 6 nyuma Steve alikuwa anasema. Yaani ameisha. Sio ugomvi bado upo. Si tuseme tu ameisha, lakini msemo ukija ungata YouTube kweli.
Ndalo.
Sio kwa chochea.
Hujawahi
Yameisha, yani sio kama mimi na
tulia. Hujawahi kuona vitu vinagawana nusu nusu.
Yaani ngoja niwaambie. Ngoja sasa niwape elimu ndogo tu ya habari ya msemo. Misemo inakuja na kupita. Tumesoma hadi kwenye Kiswahili ni misimu. Si ndio?
Nini misimu?
Vitu vinakuja na kupita. Hata ukiking'ang'ania usipersonalize vitu sana. Hivi vitu amini vinakuja na kupita. Either ni msemo wako au ni wa mwingine. Vyote hivyo vitapita. Je, mbeleni kama wewe ni kweli ni creative na huu msemo ni wa kwako au unaona kama unadhulumiwa haki yako, create mwingine.
Twanga mwingine.
Alafu turahisishe. Sababu tuko kwa lengo la kusuluhisha hapa, ni jambo liende vizuri. Na ni vizuri hata na labda wakaongea na labda Shafi mbele ya Boss Coy, ya mama na watu wote hapa. Yaani sio kwamba ni lengo kuchongesha, ni kusuluhisha. Msemo ni wako ni wa Steve. Yaani tulisuluhishe.
Nyamaza, nyamaza.
Ndalo
Mimi naongea kitu serious, mimi nadhani masiara.
Unatuvuruga.
Unazingua.
Yaani tu aseme ni msemo wa nani?
Ndalo. Atukuja unajua huyu.
Watu wenyewe wamelaishana nika mioyo.
Huyu anachofanya. Huyu anachofanya.
Ashakubali japo Shafi kuna jicho baya baada analo.
Sikiliza. Sikiliza, Steve anataka kuongea.
Mama huyu.
Steve anataka kuongea.
Mimi niseme tu nashukuru sana. Na mimi sina shida. Kikubwa tu labda tunaweza tukatafuta tu kitu kingine tu cha kufanya. Mimi niseme tu yameisha, kama wewe umeikalia tu hivyo, mimi sina shida yoyote.
Au shida una shida nayo huyu?
Huyu mwenzangu.
Ndalo.
Msemo Basi
anayechochea shida. wewe hatuitaki maoni yako sasa hivi. Au kutaka kusuluhisha muda wote.
Umeona?
Au kutaka kusuluhisha muda wote. Msemo.
Wale tunapanda kwenye
tupatane tushangilie tuzo yetu.
Yameisha. Sio lazima tuseme mwenye msemo. Sio tuseme mwenye msemo.
Hataki maoni yako.
Mbona naenda kama bado una hasira?
Poa, sio tafuta vitu vingine, Shafi, tafuta vitu vingine, sio lazima huo msemo.
Sasa
nitakupa story kidogo kama ulikuwa ufahamu juu ya ugomvi huo. Wawili hawa waliweza kuingia katika ugomvi baada ya kugombaniana msemo ambao umetrendi sana na umemake headline sana. Mfano,
kuitega miji mama tu kufanya kazi.
Wawili hawa waliweza kuingia katika mgogoro huo wa kugombaniana msemo, ambapo kila mmoja alikuwa akisema msemo huo ni wa kwake, na mashabiki wa wawili hawa Shafii Brand na Steve Mweusi waliweza kuingilia kati na kila mmoja akitoa maoni yake juu ya msemo huo. Kuna waliosema msemo huo ni wa Steve Mweusi kutokana na amekuwa akiutumia mara kwa mara na ni kwa muda mrefu, lakini Shafii Brand aliweza kusema msemo huo ni wa kwake, kwani aliweza kufika kwa Steve Mweusi na hatimaye Steve akaweza kumwibia msemo huo. Sasa baada ya muda kidogo kupita, hatimaye sasa bosi wao wa Cheka Tu Coy Mzungu ameweza kuwakutanisha wawili hawa na kuweza kutatua mgogoro wao ambao walikuwa nao kwa muda mrefu. Sasa baada ya wawili hawa kumaliza tofauti zao, waliweza kuonekana akiwa katika picha ya pamoja wakiwa na furaha kabisa. Lakini mida ya majira ya usiku waliweza kuonekana katika stage moja wakiwa wanatumbuiza na wakiwa wanacheza wimbo huo wa kuoga. Sasa mashabiki wakabaki katika sintofahamu. Je, wawili hao waliweza kuwa na mgogoro kweli? Je, wawili hao walikuwa wanatengeneza trendi? Nini maoni yako? Tuandikie hapo chini.
Ndo michezo yako, kujaza kifua six pack ndo michezo yako, kuitega miji mama tu kufanya kazi.
Wapashe niwape habari, sio rangi yake oji anajichubua. Habari zake utazipata kwenye app, hiyo sio rangi yake, anatumia snap. Kushambia Ulaya tu kuja Bongo.